Mheshimiwa Spika, Dira ya Taifa 2025 ina malengo matano. Mojawapo ya malengo ni kujenga jamii ya watu walioelimika na wenye uchu wa kujifunza. Kwa hiyo mtu akikuuliza kwamba 25 tutafika kwa spidi hii tutakwama. Lakini kwa sababu tumeona, naona Mheshimiwa Ezra ametusaidia, tunakwenda kukwamua ili tuweze kujenga jamii ya watu walioelimika na wenye uchu wa kujifunza. Lakini kiuchumi, kwa haraka haraka nimeangalia kipato cha Mtanzania, income per capita. Na najua kinachomsumbua Mheshimiwa Ezra, mkoa wake ndio mkoa ambao unapato dogo. Kwa hiyo wakuu wa vyuo mkoa wa Ezra, Mheshimiwa Ezra mukumbuke sana, ndio unapato dogo. Lakini income per capita ya Watanzania ni dola 1000, 1040. Sasa dola 1040, angalia mwanafunzi anayekwenda kusoma shule ya milioni 5 kwa mwaka ataweza vipi? Na mzazi huyo ana watoto wanne, ana watoto watano. Lakini lengo la taifa ni kuelimisha watu na bila kubagua, lakini kuna fani zinazopendelewa. Ninachoshauri hapa, kuna swala la haraka la kuokoa hii hali na swala linalohitaji mchakato wa miezi mitatu, minne, sita, tufanye maamuzi. Swala la haraka kama walivyodokeza wenzangu, kama mjomba Chumi alivyosema, tutafute namna ya haraka hawa wenye sifa tuwabebe wote kama walivyo, waende wasome, waendelee na shule. Wanapoendelea sisi huku tuweze kwenda kutafuta mpango wa muda mrefu, na mimi mpango wa muda mrefu kwangu ni miezi 6. Kisiasa mimi nimekwazika. Kama mfumo huu tukiendelea nao ambao tuliutengeneza kwa nia njema, lakini umekwama. Na mimi sioni tatizo, unatengeneza formation inakwama, unabadilisha, unatengeneza formation nyingine, unatoka na magoli. Lakini mfumo huu kwenye Chama cha Mapinduzi umekwama. Tunakwenda kujenga matabaka, wana CCM wenzangu. Huu mfumo unakwenda kutupeleka kwenye matabaka, au wapate au wasipate. Mheshimiwa Kanyasu wamebahatiwa mwanae yuko chuo kikuu, akamwambia kuna mzazi ana mtoto chuo kikuu atasemewa na nani? Kwa hiyo mimi nawasi tuweze kutafuta wepesi wa haraka kuwakomboa wote hawa wenye sifa waende chuoni, alafu turudi tuje tengeneze mapango ya muda mrefu. Na mojawapo ya sababu za kufanya, naweza nisishiriki kwenye mchakato huo, hizo taasisi, hizo fani mnazotaka kupeleka watoto za milioni 5, evi fikiria vyuo vya namna hiyo mvipe ruzuku. Yaani kozi inapewa ruzuku kabla ya mtoto, kwamba ukienda kusoma udaktari wewe ni milioni 1 au ni laki 7, kusudi watu waende kule. Ukienda kwenye upilot na nini ni laki 3, kusudi wale watoto wanaomudu waende kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, langu ni kuomba kuunga mkono hoja kwa sababu wanaolia ni wengi. Mheshimiwa Chiweresa alilolisema ametusemea wote, amewasemea Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.